Zawela, zawela.
Zawela Dido.
Fanikiwe, fanikiwe. Zawela mkavya. Fundi. Fundi mwenzangu. Wewe fundi mkuu.
Oh, naam. Karibu bwana.
Asante sana.
Mbona mbio mbio?
Hey, we acha tu, mambo si mambo. Mvuvi kakwama nyavuni mzee.
Hebu nidapavulie. Mbona umeniacha kisogoni?
Huwezi amini mzee. Nimemwona ni huyu mzee nani, mzee Gigi. Anauza shamba lake linalopakana la kwako.
Una uhakika?
Fundi, uniamini? Nimemwona kwa macho yangu haya. Yupo na mjumbe alafu na watu kama wawili.
Mzee mwenzangu yule nilimwambia angalau nimegee kipande kidogo nimpe hela ili twende sawa, lakini alikataa. Na juzi tu mdogo wangu kaja kutoka mjini, kamletea mizawadi kibao. Yaani ina maana yeye ni bora sana kuliko mimi.
Ameshika kibegi. Na hisi ndo chenye pesa hicho mzee.
Sasa hizo pesa zitamwekea wapi? Acha niwafuate huko huko.
Ah, sasa sikiliza mzee, umesikia? Na kitu kingine kama atakugawa kitu kidogo chochote, kisha jioni pige nani mnazi
Hiyo kama kawa, unaelewa tena.
Umesikia?
Yes,
Zawela zawela.
Zawela
Haya sawa.
Jamani, hebu harakisheni huko, manake tena wakati si mzuri bwana kwa minyoo iliyoko tumboni inapiga kelele hiyo.
Hiyo minyoo yako hebu iambie itulie kwanza.
Subutu.
Hodi hodi hodi. Hodi kwenye himaya hii.
Huyu anafuata nini? Karibu bwana.
Bibie. Mwenzangu.
Naam. Ndio bwana, karibu sana.
Bibie, ujambo lakini?
Salama.
Mzee mwenzangu.
Naam bwana.
Salama lakini?
Salama kabisa.
Majirani lakini tutembeleane. Yaani miaka inakuja inapita.
Kweli bwana.
Siku zinayoyoma.
Niumize tu na majukumu ya hapa na pale, ndio maana imekuwa hivyo shughuli kubwa hivi.
Lakini wazee wenzangu, yani hata sijui nianzie wapi.
Ah, wewe anza popote pale. Mimi nakusikiliza tu bwana, hamna wasiwasi.
Nina shida. Msimu huu nimebuni kilimo cha matikiti.
Jambo zuri sana hilo.
Ila nataka nitumie trekta.
Ndio.
Nataka unikopeshe shilingi 500,000. Nikishavuna tu mzee mwenzangu, nakupa 7. Naam.
Mzee mwenzangu, utaniwia radhi kwa hilo. Sina hela. Hela sina kabisa, manake da. Hela bwana, wakati huu ni mgumu saizi, mgumu sana.
Mzee mwenzangu, jana tu umeuza shamba lako lile kule bondeni. Mzee mwenzangu, acha uchoyo, unaninyima 500,000.
Kweli nimeuza shamba, lakini zile pesa nataka mwanangu akamalizie digrii yake chuoni kule nilikokwenda.
Basi mzee mwenzangu. Lakini mzee mwenzangu, elewa kwamba uchoyo hausaidii.
Huyu naye pesa sio yake, alafu anaipangia matumizi.
Ajabu.
Oh, nataka kulima tikiti, sijui unipe 500,000 nitarudisha 700,000. Huo utaalamu wa kulima tikiti kauanza lini?
Huyu bwana ana lake jambo tu, ananitafuta tu, anatafuta maneno siku zote. Kwa sababu tangu wakati ule kama nakumbuka alipozidisha ile kupanda miti yake kwenye shamba letu. Nikaingoa mimi, basi chuki ilianzia hapo. Mara o nikatia kipande cha shamba, mara o nikopeshe, yani chuki ilianzia hapo tangu wakati ule. Ana raha, ananitafuta kila siku la mchana.
Alafu mimi namuona kama akili zake sio nzuri.
Kabisa mimi naona hivyo pia.
Huyu itakuwa laana za wale watu waliowaloga.
Tena alafu hebu nikuulize mke wangu, Wewe kazi ya tikiti ya kulima matikiti huijui wala huna ufahamu nayo. Wewe utayari unataka kupanga kila kitu. Haya, limegoma hilo au limebunguyika, analipa nini?
Anaitwa wapi?
Si ndio hasa unazidi tutauana, tafutana mapanga hapa.
Unavyoanzia. Achana naye asikuongezee ndani hii ndani ya wadudu kufanya kazi yake sana.
Kabisa mimi nitapata tabu zaidi.
Maana atakutia njaa.
Mwizi yule.
Sana.
Basi hilo dukuduku hilo.
Shauri lako kaliweka hivi.
Siwema, usinipe mateso ya moyo. Yaani natamani ningekuwa najua kuimba, dunia nzima yote ingejua nakuimbia wewe. Mtoto Siwema. Unajua napenda ukarimu wako, jinsi ulivyo msikivu, mvumilivu.
Mm. Mm.
Kifupi umeumbika.
Asante mpenzi wangu.
Ila baby, nimesikia yule mtoto wa mzee Mwandika amekuja kutoka mjini.
Mm.
Alafu nasikia kwamba amekuja kwa kunguru.
Mm. Ni kweli, ila mi sina mpango naye na wala sijawahi kuvutiwa naye. Mi nakupenda wewe mpenzi wangu. Alafu eti ameniletea zawadi ya smartphone.
Alafu
Mi nimekataa kuichukua.
basi umerudisha leo nikajua umeichukua.
Sijachukua.
Nitakununulia nyingine.
Asante mpenzi wangu.
Mm.
Hichi ndicho kinyago kilichosema kwenye
Rafiki, kwanza nje amka.
Tulia.
Ziggy. Ziggy.
Taratibu niache bwana mimi nalala.
Ziggy. Ziggy, tuko nje, amka wewe.
Ah,
Wewe Ziggy, tuko nje, amka. Ziggy.
Wewe
Ziggy.
bwana.
Wewe Ziggy.
Oh, mimi niache basi mimi nilale bwana. Ah.
Wewe Ziggy, amka basi, uko nje.
Mwanangu mimi tumbo linaniuma.
watakuwa wachawi hawa. Wanga wametutoa.
Mimi sikizeni wanangu, mimi jana nimemwota Yogo akiwa na wenzake hawa wawili wanakuja hapa nyumbani. Yogo huyu mtu mbaya sana yule bwana.
Hodi katika himaya hii. Vipi? Ndani kuna kunguni au vipi? Mbona mko nje? Mmelala nje?
Sikiza nikwambie wewe. Usiletee ujinga wako hapa.
Tena naona mmepigwa poda. Eh? Mlikuwa na ngoma katika himaya hii?
Wewe na wenzako wawili tunajua sana mnachokifanya.
Aka!
Unajua sana haka nini?
Mimi sijui kitu.
Mimi jana kama nimedondosha funguo zangu hapa, sasa nimekuja kama mliziokota, jirani mwema, naomba mnirudishie.
Nakwambiaje, toka kabla sijakupigia yowe.
We mzee ni mnafiki sana wewe, ni mnafiki sana wewe.
Mwema huo.
Hauna lolote.
Nenda kabla sijakupigia yowe bwana.
Wewe kijana.
Mchawi mkubwa.
Wewe kijana, acha fyongo fyongo.
Toka bwana wewe.
Vipi?
Hatukuogopi sisi.
Ebo? Ndio ujirani gani huu tena?
Muondoka. Nikiingia ndani toka na panga. Hebu nenda kule mwanga.
Acheni hizo fyongo fyongo.
Toka toka toka.
Ondoke.
Sababu ni mzee. Huyu mjinga sana huyu. Huyu ndio anafanya na wenzake. Nani kwa yaani wewe mpaka hebu kadaeni zenu hizo. Hebu kadaeni bwana.
Swema. We Swema. Swema. Hujanijua tu. Utanitambua.
Salu, kwenda kunibaka.
Ina maana huyu mzee tabia zake bado anaziendeleza hapa kijijini, si ndio? Sasa hivi huyu mzee Yogo tutamuogopa mpaka lini?
Vipi, mbona unalia alafu uko hivi?
Mimi nimeamka tu asubuhi, tumbo lilikuwa limevimba kidogo tu, muda unaozidi kuwa naongezeka, nasikia kichanga kinalia.
Pole sana. Sasikia. Nakuja sasa. Wewe ni mtoto.
Hizo mbwembwe tu hapo, mimi naingia kingi hapo.
Vini. We Vini, njoo mara moja.
Namfunga mshua sasa hivi wewe.
Achana na draft bro, njoo.
Nini mbona sielewi?
Kuna nini?
Baba, mimi nimeamka asubuhi, tumbo limevimba, naona linazidi kama na mimba.
Au kuna mwanamke mjamzito mmekorofishana naye?
Hapana, jana nilikutana na mzee Yogo, alitaka kunibaka, nikampiga teke la kwenye zipu nikakimbia.
Au alikubaka wewe?
Jana wakati nakimbia nilikutana na Salu, nikamhadithia pia, akanipatia ndoo.
Lakini mbona jana hujaniambia chochote?
Mimi nilikuja nimekuta mpo.
Ya, unakumbuka jana tulienda center kwa ajili ya kuangalia ile mechi ya Simba Day. Kwa sikia mwanangu.
Mimi namfuata yeye.
Hebu
Huyu mzee amezidi bwana, mambo gani haya anafanya?
nyinyi mnamjua yule mzee au mnafahamu? Yule mzee ni kama kufungua mdomo wa mamba ukatia Mkono wako ndani kuhesabu meno. Unafikiri kitatokea nini kile?
Kazoea bana, atulaze nje. Bado
Tetu.
Mwenyekiti. Sawa. Ah, sawa, nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi. Sikilizeni. Hebu mpelekeni kwa mameni ukae mzungumze. Mimi mwenyekiti anita mara moja nakwenda. Sawa sawa, eh? Nenda kuwasuluhisha baba. Nenda kae kwa mama ndani eh.
Mbona mzee tunamudu tu tumkate tu bosi kama vipi? Tutamuua.